Kiufupi kwanza sio jambo zuri, maana ni bora hata wangekuwa wanatupa taarifa mapema, wangekuwa wanatoa tahadhari, maana wengine hawajui taratibu. Sio bodaboda wote ndio wanajua taratibu, wengine hata udereva wenyewe hawajasomea, hawana leseni na kila kitu. Taratibu za udereva kiufupi, inawezekana walio wengi wasifahamu. Kwa hiyo labda wangekuwa tu wanatoa darasa kwamba mfano kama wanataka kuanza shughuli hiyo kesho ya kukamata kamata, au labda Jumatatu wakaja tu Ijumaa wakatoa tahadhari, jamani kuna moja mbili tatu. Kwa hiyo kama kuna mwenye uwezo kuna kulipia akalipia vile ambavyo vinahitajika.
Lakini nyinyi mnaelezwa kwamba mlishapatiwa elimu tangu mwezi mwaka jana, mwezi wa ngapi? Hii unaizungumziaje?
Elimu sawa, na wapo ambao wachache ambao wametekeleza hivyo vitu, sio wote, kulingana kwanza na hali ya uchumi jinsi ilivyo. Wachache ambao wametekeleza vile vitu, ila walio wengi, maana unajua bodaboda kuna mkusanyiko wa watu tu kwamba ni kila siku wanaongezeka, kundi la bodaboda tunaongezeka. Kwa hiyo waliokuwa wengi ambao hawafahamu hata taratibu.
Mimi Abdul ni bodaboda, kijana mjasiriamali. Kukamatwa na LATRA kiukweli si kama bodaboda inatukwamisha, kwa sababu ile jambo tunalijua na tupo katika uwajibikaji wa kulifanyia kazi, lakini hapo tukamata tunakwama kwa kiasi kikubwa. Mipango yetu mingi inasimama, hata kulipa tunashindwa, kwa sababu ukikamata unaenda kulipa 42,000 unalipia ili kuitoa pikipiki. Kwa hiyo sisi tunakuwa tunakwama kama bodaboda.
Unafikiri nini kifanyike sasa?
Kufanyika itolewe elimu. Elimu iliyotolewa haijatosheleza, yaani elimu imetoka lakini elimu bado haijatosheleza. Yaani elimu haijatosheleza kwa sababu elimu hauwezi kutoa elimu sehemu moja, kwa sababu hii kile ni chombo inabidi kipite katika migundi kama Tunduru, migundi ya upande wetu sisi tukutane Tunduru tupewe elimu, lakini unaweza kusema bodaboda wote tukutane sehemu moja, jambo hili linakuwa ngumu kutupa elimu.
Yusuf Hassani alimaarufu Bwana Manji. Ehe. Sisi bwana hao kiukweli wanatusumbua, afu isitoshe kwamba yani kwamba hatufanyi kazi kiweledi. Sisi tulihitaji kwamba jambo la kwanza wangetuita, wangetupa elimu, unaona, kuhusu hili zoezi ili tukae tujue na tulifanyie kazi, kwa sababu wamekuja tu wamekurupuka tu wameingia, alafu sisi kama sisi hatujajipanga kwa lolote lile. Unaona, na ukiangalia na muda wenyewe sasa hali imeshakuwa ngumu. Unaona, kwa sababu walituambia kwa tulivyosikia tu pembeni pembeni, sababu hao hawajatuita, walituambia tu kwamba sio inabidi ukakatae kwa shilingi 17,000 kile nani leseni ya biashara, alafu baadaye wakikukamata kama kukamata tu, yani wamekuvamia tu, nasikia wanakupiga faini ndefu tofauti hata na ile ambaye waliohitaji. Sasa hatujajua lengo watuelimishe au lengo kutukomoa, hatupati picha. Kwa hiyo tulihitaji kwamba watuite sisi kama vijana wao, watuweke kitimoto, bwana, ndugu zetu, sisi tumekuja tuna 1 2 9, kwa sababu wale na sisi sio maadui, wale na sisi ni watu wa kukaa kuambizana, bwana, kuna 1 2 9, je, mnafanyaje? Kama wanavyotumiza mambo mengine kama mambo ya leseni, bima, mbona tujawahi kuona mambo kama kuliko hii imekuja tu ghafla, afu isitoshe imekuja kutustua na sisi hatufanyi kazi kiweledi. Muda mwingine inaweza kutusababisha hata madhara mengi, kudondoka na pikipiki, kugonga watu kutokana na kuwakimbia wao. Kwa hiyo hivi vitu mimi kama mwenyekiti wa Ngundi wa Ujamaa, kwa kifupi tumestushwa na isitoshe, yani hatufanyi kazi kiweledi. Kwa hiyo tunaomba wenye mamlaka wasije hivyo, wakae chini na sisi watuite kama tunavyoenda kwenye mikutano mingine, tujue jinsi ya kufikia lengo fulani kuhusu hili swala.
Majina yangu naitwa Hagai Ruben Emili.
Na kwa nini ipo?
Kwanza umeniuliza vizuri na nitakujibu kama ifuatavyo.
Ndiyo kiongozi.
Lakini pikipiki za biashara zipo kisheria,
Ndiyo mkuu.
zipo kisheria na zinatakiwa zitoe huduma kwa mujibu wa sheria. Na labda nikwambie tu hakuna biashara inayofanyika ambayo haina leseni.
Ndiyo.
Unaelewa bwana? Kwa hiyo hawa kuna sheria ya LATRA ambayo ni 2020, kwa kanuni ya 2020 tuna sheria mwaka 2019 iliyoanzishwa LATRA, sheria namba 3, lakini tuna kanuni ya mwaka 2020 ambayo katika sheria hiyo inatambua vyombo ambavyo tunaita private hire service, vyombo vyote vinavyotoa huduma ya kukodi, ya kukodishwa, ya kukodiwa, ambavyo pikipiki na bajaji ni vifaa vimoja, ni vyombo vimojawapo ambavyo vinatoa huduma kwa njia ya kukodiwa.
Ndiyo. Ndiyo.
Sawa bwana.
Ndiyo.
Kwa hiyo kwa hapa Nachingwea, na sio Nachingwea tu, na sio mkoa wa Lindi tu, ni nchi nzima. Kwa hiyo mamlaka iliingia makubaliano na halmashauri zote za miji, manispaa, majiji na wilaya nchini Tanzania bara, ambao wao Kusimamia mapato haya ya kutoa leseni kwa vyombo hivi vya pikipiki za magurudumu mawili na matatu ambazo ni bajaji.
Ndiyo.
Ndio.
Na elimu tunayo, tumetoa vya kutosha, na mwaka jana tumezunguka, tumetoa elimu za kutosha zaidi ya mara moja. Mwaka huu tumetoa elimu, lakini watu hapa Nachingwea na sehemu nyingine hapa Nachingwea tukizungumzia miaka ya nyuma walikuwa wanakata leseni hizo, lakini hapo katikati walikuja wakaregea, hapo katikati wakaacha kukata leseni hizo.
Ndio.
Sisi tukaja tukatoa elimu, na tumetoa elimu ambayo ni rafiki kabisa pasipo kukamatwa, na tunawaeleza gharama ya leseni ya pikipiki ni hii 17,000 na gharama ya bajaji ni shilingi 22,000.
Ndio.
Lakini zamani kabla ya kuanzishwa kwa LATRA gharama ya pikipiki ilikuwa 22,000. Wakati ule tulipokuwa na mamlaka ya udhibiti usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA, kabla haijabadilishwa, pikipiki ilikuwa 22,000 na bajaji ilikuwa shilingi 42,000, shilingi 32,000.
Ndio. Ndio.
Lakini ilivyokuja LATRA hizi gharama mwaka jana zilikuja zilivyokuja LATRA zikaja zilipunguzwa ili kila mwenye bajaji, pikipiki na bajaji aweze kukata leseni zake.
Ndio kaka.
Kwa hiyo elimu hapa Nachingwea pamoja na wilaya zote za mkoa wetu wa Lindi tumezunguka na tukatoa. Acha tu kuitisha mkutano ule mkubwa kwenye holi kubwa, tumeweza kupita mgundi kwa mgundi katika mkoa mzima wa Lindi pamoja na hapa wilaya yetu ya Nachingwea na migundi yote, na kila mgundi tulikuwa tumeambiwa idadi ya pikipiki pamoja na viongozi na tulipewa namba zao za simu.
Ndio.
Kwa hiyo elimu imekuwa imetolewa vya kutosha. Sasa kama unatoa elimu vya kutosha na watu unawaambia hawasikii, kinachofuata ni nini?
Ndio.
Lazima ufanye operation ili waone ile sheria inasimamiwa inavyotakiwa.
Ndio, ndio.
Umeelewa? Halmashauri yetu ya Nachingwea iko hapa, ofisi ya biashara ipo, afisa biashara yupo, wanatakiwa waende wakakate wenyewe bila bughudha, hawaendi. Sasa tumekuja tumefanya operation, tunavyowakamata wanavyoandikiwa faini ya 25,000 kwa sababu faini yake ya kutokuwa na leseni kwa pikipiki na bajaji ni shilingi 25,000.
Ndio.
Alafu anakata leseni 17,000, jumla 42,000. Lakini baada ya kuanza kuwakamata wanakuja kukata. Kwa nini wanakuja kukata?
Ndio.
Kwa sababu wanajua hiki kitu ni sahihi na zamani walikuwa wanakata. Umeelewa ndugu mwandishi?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi naomba kwa kupitia redio yako, naomba utusaidie kuwapa elimu na hivi vitu tangu wakati ule mwaka jana tunazunguka kwenye migundi, tulifanya kikao hapa na
Ndio.